Wote tunatambua kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wapo kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba sera ya mwaka 2014 toleo la 2023 linakamilika.
Kitu kingine pia walikuwa wanasema kumwambia binti kurudi bora kidogo peke yake.
Na kati ya matamko kwenye sera, ukiangalia tamko namba 322 linazungumzia serikali kwa kushirikiana na wadau watahakikisha kwamba kila mtu anapata fursa ya kurudi shuleni na kuhakikisha kwamba wanapata elimu iliyo bora.
Kwa mfano kuwajali mothers peke yao ukiangalia what kind of support they need the inafanyika gani kufanya,
Kwa hiyo wadau wamekutana leo kuangalia kwamba circular namba 2 ya mwaka 2021 inatekelezwa kwa mtizamo upi, kwa sababu tunafahamu kwamba serikali wa mwaka 2021 iliruhusu watoto wote wa jinsia zote, hususan watoto wa kike niseme in particular, ambao wamepata ujauzito waweze kurudi shuleni.
lakini tunaandaa misingi gani sasa watu kwenda teen mothers support lakini pia
Kwa hiyo kwa leo tunazungumzia kwamba wamerudi wangapi, hiyo cycle imetekelezwa kwa kiasi gani, mapungufu ni yapi.
walishauri teen mothers lakini
Lakini pungufu ambalo tunaliona kama wadau wa elimu ni kwamba matamko yaliyoko kwenye circular sio lazima yanakuwa 100% binding.
ile mtu atakiwa tu huko
Kwa hiyo tunaomba serikali wanapopitia sera hii ya elimu ya mwaka 2014 toleo la 2023 liweze kuandikwa bayana kwamba watoto wote kwa changamoto zote wanazozipata including hilo la ujauzito waweze kurudishwa shuleni.
sisi kama Msichana Initiative fanya moja ya implementation ambayo
Lakini la pili, serikali itakapokuwa inafanya review ya sheria ya mwaka 1978 iweze kujumuishwa, kwa sababu sasa hivi tumefanya mapitio ya sera ya mitaala, lakini bado tuna sheria. Tunaomba serikali sikivu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu iweze kuliweka hilo watakapokuwa wanapitia sheria mwaka 1978.
Mwongozo wa watoto kurudi shule uliotolewa mwaka 2022 Februari. Kama wadau ambao tumekuwa tunafanya kazi kwenye eneo la elimu, tunafahamu kumekuwa kuna hii ni fursa, lakini kumekuwa pia kuna changamoto mbalimbali kwenye utekelezaji, hasa tukiangalia kwa mfano namna ambavyo wasichana wenyewe sasa wanaweza wakanufaika na fursa hii, lakini vile vile kuangalia changamoto za kiutekelezaji kwenye ngazi ya kitaasisi, hasa kwa kuzungumza au kushirikiana na serikali kuangalia namna ambavyo utekelezaji mpaka sasa hivi umeweza kufanikiwa, lakini changamoto ziko wapi. Kama Msichana Initiative mwaka jana baada ya serikali kuwa imetoa fursa hii kupitia serikali ya awamu ya sita, tulifanya uchambuzi kupitia vikundi 40 vya wasichana ambao wako nje ya shule ambao tunafanya navyo kazi katika wilaya za Nzega na Kongwa, na lengo lilikuwa ni kutaka kujua kwa kiasi gani wasichana wenyewe kwanza wanaelewa fursa hii ya kurudi shule, lakini vile vile kuweza kuchambua changamoto wanazokutana nazo na kuja na mapendekezo au kuona ni mapendekezo gani ambayo tunaweza tukayafanyia kazi kama wadau, lakini vile vile kushirikiana na serikali. Baadhi ya vitu ambavyo tumeviona ni pamoja na kwamba kwanza ilionekana yani mwongozo wenyewe na fursa ilikuwa haifahamiki kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna uhitaji wa kuendelea kuisambaza na kuelimisha zaidi jamii, hasa wasichana wenyewe, kwa sababu ndio walikuwa kundi lengwa. Lakini vile vile wasichana hasa ambao tulikuwa tumeongea nao ambao walikuwa wameacha shule kwa sababu ya ujauzito, wengi walionekana wana mwitikio tofauti. Kuna kadhaa ambao walikuwa wanataka kurudi, yani walionyesha utayari kwamba watakuwa tayari kurudi shule, aidha kwa mfumo rasmi au mfumo ule wa elimu ya jioni au MEMKWA. Lakini kuna asilimia nyingine ambazo nasema pia ni asilimia substantial, yani sio ndogo, ambao walionekana kwa wao kipaumbele hakikuwa sana kurudi kwenye mfumo rasmi au wa jioni, lakini zaidi kwenda kwenye stadi kama za kujiendeleza kiuchumi, yani walikuwa wanataka stadi zaidi zitakazowawezesha kupata kipato au kupata stadi ambazo baadaye wataweza kupata kipato ili waweze kujikimu wao na familia zao.
Itakwenda kusaidia vitu vingi na itaenda kumsaidia pia mtoto na tuseme kijana wa kiume na wa kike wote, kijana wa kiume na wa kike, kwa sababu hatuangalii tu kwamba upande mmoja ndo atakuwa nje ya shule pale ambapo changamoto hiyo inapomkuta. Kuna mwingine anaweza akawa ametoka nje ya shule kwa sababu ya mimba, ujauzito, Kuna mwingine anaweza kama ametoka nje ya shule kwa sababu ya maradhi. Kuna mwingine anaweza kama ametoka nje ya shule kwa sababu ya changamoto mbalimbali za kifamilia.